Mzima. Bana, kama sikosei wewe ni wa Tanga, si ndio?
Sitaki maswali, sema shida yako.
Nilikuwa nimekaa pale. Nilipokuwa unapita akili kanituma kabisa kwamba ukizana yule mdada lazima mtoto awe beki la taifa. Kiukweli wewe dada, mimi nimekupenda kweli tena. Nikubali tu. Na ukinikubali mimi naomba unizalie mtoto handsome boy au beautiful girl.
Yaani kunita kote huko kwa mikwala unaniambia utopolo kama huu? Ah?
Pole dada basi. Yaani sikutegemea mwanaume kama mimi 46 ni bonge la bwana Bishop Fresh. Nikazaa mtoto na wewe mzuri kabisa akaheshimika, afu unanishusha maneno kama haya. Mtoto wangu mimi na wewe nakuhakikishia kwenye basi kila mmoja naomba nimbebe, naomba nikubali basi.
Kwa muonekano gani labda? Ah? Mtu mwenye kifua kaa cha panzi. We kaka, hem niangalie juu mpaka chini. Alafu wewe una mke. Jiangalie kwa bodi gani ulilonalo. Miguu yote yaende kushoto. Hem niangalie. Niangalie. Hem niangalie. Unaweza kuwa na mwanamke kama mimi. Alafu usione vinileo je vinauma. Na mke wako ndio kumwambia taarifa lazima zimfikie. Mwanaume mzima wapya. Habari yako?
Salama, karibu.
Dada, nimekuja naomba umkanye mume wako. Tena umkanye. Huo malaya anaofanya huko. Anapopita barabarani ananiita ananitongoza, hajui kama mimi nimeolewa mke wa mtu.
Wewe. Mbona haya mambo ni mapya? Mume wangu huyu unayemjua mimi.
Huyo huyo mbona tena umwambie ati dharau. Tena yeye ni mwanamume mzima eti njiani, kumbe ana mke hajielewi. Hivi wewe dada unamfunzaga kweli mume wako huyo? Upo.
Eh, dada, sio kwa makasiriko sasa nimeshakuelewa na nitamwambia.
Naomba ndio hivyo mwambie akija. Asije akanivunjia mji wangu bure. Kwanza penzi jipya. Upo. Sijui unanielewa?
Dada, nimeshakuelewa sasa maneno makali mimi nimekusikiza kama mwanamke mwenzangu hapa umeniletea shida zako. Sasa hivi nawe unaanza kunitolea maneno makali. Nimeshakuelewa, nitaongea naye.
Asante kwa kunielewa na umfikishie hizo taarifa.
Eh, kwa hilo penzi jipya sasa.
Tena umwambie.
Ni vibinti vya siku hizi sijui vinakuwa. Yaani jeuri jeuri, yaani kinakufuata mpaka nyumbani. Alafu mtoto wa Chonjo tabia inaanza lini? Yaani ukoo wa Chonjo kwa kweli. Eh, wametaka kushinda tabia kabisa. Eh.
Oh, mtoto wa Mama Amina. Unajua nilikuwa natembea barabarani mke wangu na tafakari kuwa yaani wewe ndio mwanamke wa kwanza kuumbwa na Mungu na mimi ndio Adamu ni Hawa. Kwa sababu tunakufaga, tunazaliwa, tunaoana tena. Mambo vile mke wangu. Unaona raha.
Kwanza tuachane na hayo. Na maongezi na wewe. Naomba uchukue kitu uje hapa.
Kuna nini tena?
Naomba uchukue kitu uje hapa na maongezi na wewe.
Ah,
Usinichanganye kabisa.
mimi yani na wewe. Ah, uishiwaje majanga basi.
Mimi ni mtoto wa mzee Chonjo si unakuwepo. Naomba changamka.
Mtoto wa Mama Amina. Mke wangu niambie.
Hivi mume wangu. Wewe hii tabia imeanza lini? Hivi unajua muda si mrefu amekuja hapa dada analalamika huyo kwamba umemtongoza kila siku. Yaani wewe nikiguna nje usimuona amevaa hili gauni. Unataka ujue amevaa nini? Yaani amekuja amelalamika hapa nusu nusu hata nitie hata banzi. Mume wangu.
Mtoto wa Mama Amina. Nadhani mimi unanifahamu vizuri mrembo. Unanijua vizuri hivi hata kama haujui kusoma mke wangu, hata picha tu huoni. Narudi mapema nyumbani. Nazingatia mahitaji yote ya nyumbani. Tumizi kama kawaida. Usiku nipo kama kawaida, mapema tu. Kwani kuna mtu ambaye anaweza kafanya mambo ya kijinga mtaani, ana mademu mademu alafu hawahi nyumbani? Azingatie matumizi nyumbani. Hakuna mwanamume wa hivyo. Yaani mwanaume akiwa na demu tu utamuona kutokana na vitendo. Kwanza hawahi nyumbani, hatoi tumizi la kueleweka, hakokei, hakubembelezi, yaani hapati muda wa kuja kucheka na wewe. Mambo kibao.
Sasa yule dada amepata ujasiri wa kunifuata mpaka hapa nyumbani. Na mume wangu ulikuwa unaonekana macho ya wiziwizi wewe. Yaani wewe mtoto wa mzee Chonjo wewe. Lakini mpaka nimuulize yule dada, huyu huyu tu mume wangu huyu unayemjua mimi, mtoto wa mzee Chonjo.
Haka kata tu mama, kana wazuzua haka tu kata tu. Chini kichora mwili mzima. Hata hivyo mmeo mimi ni bonge la bwana, kipota.
Umeanza.
Kwani uongo? Kwani angekuja hapa? Hata amekuja kuzungumza tu kama kukusikiliza unasemaje? Anakutega. Chunga sana walimwengu. Yaani huyo mdada anakutega. Kwa nadhani mimi ni mwanamume mbaya basi napita mtaani hata watu wasinipende. Huyo dada ana hadhi gani ya kunikataa mimi?
Umeanza.
Huyo dada anakutega tu, anakucheki kwa moyo wako uko kiasi gani, kwamba hata akijiregesha kwangu anaweza akakumaintain. Tena na washakunako. Kwanza nimechoma movie, bonge la movie la kizoma.
Usiniambie mambo yangu.
Twende ndani mama.
Jamani.
Achana washaku hawatatuweza.
Mume wangu. Sasa mzee Chonjo wewe.
Hello. Kwenye maisha yangu mimi sije kubahatika kukutana na mtu amevaa nikabu kama wewe, halafu kwenye feeling anaonekana ni mrembo. Sijawahi. Wengi waliovaa manikabu huwezi kumjua ni mrembo au sio mrembo, ila wewe nimekubali. Sijui tu ukitoa hiyo nikabu mimi nitafikiriaje jamani. Nikubali basi na mimi nijidai. Yaani watu wengi mtaani wananicheka mimi. Uishi wewe ni bonge la bwana afu una hata demu mkali. Kubali basi. Mbona uongee? Ha!
Mpumbavu mkubwa, siku za mwizi ni 40, leo zimekuwa 80. Wewe ndio ulikuwa unanikatalia nyumbani kwamba hauna hizi tabia. Yule dada akakusingizia, wewe alikuwa anakutamani, kumbe ndio zako kukaa kwenye majumba mabovu, kusubiria watu wanaopita. Kila sketi unataka uione, sio? Mwangalie sura ilivyokuwa imemshuka kama papai bovu. Wewe mwanamume usiokuwa na haya, mwangalie midevu kama uchafu wa sumaku wewe.
Sikia nikwambie mke wangu.
Hey!
Labda nizungumze tu kiukweli, wewe ni mrembo. Yaani mimi sijawahi kutongoza mwanamke yoyote kwenye maisha yangu tofauti na wewe. Na kukutongoza leo kwa sababu
Nyamaza, sitaki hata kusikia upumbavu.
unavyotembea.
Tena stop kabisa, kwa kutulia, njoo kwa ustaarabu. Naweza nika wewe tutakuja tuonane nyumbani.
Mke wangu, wewe ni mrembo. Mimi sitongozagi mwanamke mwingine tofauti na kukuona wewe ulivyo mzuri.
Wishi, nimekukatalia hiyo tabia. Kwani mimi sijaona hapa? Sijaona ulikuwa unaniani kumbe ndo unavyopaga vesi.
Hapana. Namna unavyotembea ni kama yule yule mke wangu niliyekuona kile siku.
Eh?
Unavyo.
Njoo. Wewe huyu mkubwa utakuja unikute nyumbani.
Amina mke wangu jamani.
Niache basi, niache. Hivyo mimi nakunifanyia hivyo mimi wewe.
Sasa kwani kuna shida gani mke wangu? Yaani mimi kichwa nichanganya tu ile siku mimi nakuona wewe. Yaani nilikuona kwenye design kama niliyokuona leo.
Wewe.
Kiukweli tena.
Yaani ndio unamtongoza namna hiyo mimi yani kumbe yule dada alikuwa sawa, ndio alikuwa sawa.
I say. Amna
Alikuwa sawa. Yaani mimi unanifanya mimi ni mtoto mdogo nisielewi maana mimi upendo gani wewe?
upendo ulifanana na ile siku na
Alafu wewe unikome, niache.
mke wangu jamani, mimi mke wangu mimi na wewe.
Niache.
Lakini vipi mke wangu?
Wewe. Pumbavu mkubwa mwanamume usiokuwa na haya, muangalie kwanza. Mimi mke wako nina nini ambacho sikulizishi? Eh?
Mke wangu jamani.
Sina rangi au sina nini? Sina shepu.
Wewe ndo mke bora kwangu.
Wewe.
Yaani sema tu nimekuona kwa sababu ile umefanana na mke wangu. Ndio maana yani kumbe ni yule yule. Yaani nimeamini kumbe mke wangu kweli wewe nakupenda. Mke wangu naomba nisamehe. Yaani mimi nimekuona kama yule yule Amina niye mwanake ile siku nikampenda. Mimi sikukoseaga kupenda. Nilikupenda yani ni kwa kweli yani jamani mke wangu.
Usinipende mimi, kwani mimi na kasoro gani?
God have mercy upon us.
Unasema
Nipende mimi.
wewe.
Eh.